Hi guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nipo DAR na nipo Kariakoo sasa hivi na nataka niende nikafanyiwe makeup, street makeup, nione na wao makeup zao zikoje, wanafanya vipi and all that. Sasa hivi niko na shoga yangu huyo hapo anawekewa screen protector hapo. So ninaenda kwa mdada yuko pale maeneo yale pale yale yale yale, anaenda kunifanyia makeup. So let's go jamani, tukafanyiwe makeup, street makeup leo. So nimeshafika kwa makeup artist wangu hapa, niko naye. Njoo dada wakuone. Huyu ndo mtu atakayenifanyia makeup. Yeye mwenyewe alikuwa anaanza kujiremba. Na makeup unafanya shilingi ngapi?
5,000, makeup simple.
Simple makeup 5,000 jamani. Yuko mtaa Jangwani kwenye wale wanaopanga panga vitu barabarani. Mkipita mnataka kudamshi ile haraka haraka, njoeni, sawa? Yaani tumekaa hapa, naona wale kule wale wana negotiate makeup ya bibi harusi. Can you imagine? Street makeup, wana negotiate makeup ya bibi harusi. Makeup artist wangu ule ameenda kutafuta eyeshadow. Wanja on fleek.
Unajua kuchora wanja?
Wanaweza eh? Shoga yangu ameupenda sana wanja, anausifia hatari. Jamani, mtanisamee, mwanga ni mkali. Tunaona huko nyuma yangu mwanga ni mkali, so naweza nikaonekana na giza giza kidogo, but it is what it is. Haya, tunaendelea jamani. Sijui nifanyeje ili mnaniona, inabidi nizibe kidogo.
Hivi ndio makeup yangu ilivyotokea. Mi naipenda jamani, nimeipenda kwa sababu amefanya vizuri kulingana na bei ambayo nimelipwa. Ukitaka ya bei kubwa unafanya hata ya bridal pia, si unafanya, haijalishi ni nani, unalipa tu hela yako, unafanya makeup nzuri. Nyi mnaonaje jamani? Hii makeup full pamoja na kope ni shilingi 7,000 jamani, 7,000. Nitaweka namba zake, anaitwa Halima, nitaweka namba zake kama unataka kumcheki utamcheki. Yuko Kariakoo, mtaa Jangwani. Ukiingia hapa yanakopakipaki magari ya Mwenge, si ndio? Na pia anasema anafata, ukitaka kufuata anakufuata, unalipa tu hela ya usafiri. Vile vile ukitaka akuuzie vitu vyote ambavyo amenipaka anavyo, anauza. Kwa hiyo kama unataka makeup kununua au unataka kupakwa, we mcheki. Huu ndio muonekano wetu. Haya, sasa tuendelee na mizunguko, maana hii ilikuwa stop, so kwamba ndo tumemaliza mizunguko. Tunaendelea na mizunguko, tutaonana baadaye nikimaliza mizunguko yangu. Nikishafika nyumbani nitawaonyesha makeup yangu imekuwaje mpaka nitakapofika nyumbani. So guys, kama mnavyoniona tayari nimeshatoa kope, mambo ya ushamba wangu kama kawaida siwezagi. Na sasa hivi ni lisaa limoja tangu nipake makeup, maana ni kutoka tu mjini nimeenda kupokea kitu mtaa mwingine, then nikaja nyumbani. So it's like 1 hour mpaka sasa hivi, haizidi sana, ikizidi sana ni 1 hour na dakika 30. Lakini hivi ndo makeup yangu ilivyo. Look. Yes, hizi glitter hazikuwepo wakati tunapaka makeup. Kabla sijaondoka pale kijiweni kwake akaniambia leta nikuwekee glitter. Not glitter, akaniambia leta nikuongeze kitu. Nilivyokuja kujiangalia ndo nikaona glitter. But yeah, kwa joto la huku nimesweat ile mbaya. Na ndo hivi nilivyokuwa najifuta, but kidogo naona ime move move. Ila kwa price niliyotengenezewa siwezi kucomplain jamani. 5,000 makeup. Una complain kwa nani, like seriously? Na so tutaonana tena kwenye video zingine. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe. Pia comment hapo chini unapenda nifanye nini kwenye muonekano unaokuja au kwenye video inayokuja. Kama unataka tutorial, kama unataka talk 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 chit chat, kama unataka mukbang, kama anything, just let me know hapo chini, nitafanya kwa ajili yako. Okay guys, so see you next time. Bye.